Mama Whitney, Winny, acha hata leo nikuite Mama Whitney. This one cannot be happening. Mimi siwezi kuachia mtoto we ulale mtoto achukuliwe, hata kama umepuliziwa dawa. Hata kama umepuliziwa dawa, hiyo video nimeiona at least. So watu wangu, aki acheni niwaambieni tu kweli. Hii kamera niliacha hapa sijui lini. Sasa hii dirisha uache ikiwa imefunguliwa.
Yake madesi niliacha.
Kwa nini hii dirisha uliacha ikiwa imefunguliwa?
Sijui.
Nilikwambia vizuri, simple instructions. Nikakwambia ukiwa kwa nyumba, make sure hizi vitu zote umefunga, hizi madirisha.
Walai mi haki sijui.
Na si ninakwambianga, ndio hujui, sio makosa yako, mtoto ameenda juu nimeona ni dawa ulipuliziwa.
Sijui.
Lakini kwa nini uliacha hii dirisha imefunguliwa? Hii ni kazi ingine tena unanipea nianze kufanya. Kwa nini uache hii dirisha imefunguliwa shwali na ninakwambianga?
Leo ni kusahau.
Enda ukaa msufunge na uweke funguo hapa karibu. Fanya hivyo.
Alikuwa nayo sasa vile alilala akaiacha hapo na mimi nayo nikasahau kuweka huko.
Unanichezea.
Hapana.
Unanichezea.
Hapana.
Toka, toka kwa nyumba yangu uende, beba simu yako utoke uende. Enda.
Usinifukuze kazi. Usinifukuze macho.
Mimi si
Unajua yako usinifukuze.
Hakuna pesa yenye iko na maana huwa nakupea.
Unajua
Hiyo pesa yenye naendanga kufanya kazi na ninakuita ukuje uniachiwe na mtoto, sasa umeharibu kila kitu. Mtoto mwenyewe ameenda, nitakulipa na nini? Wewe chukua simu yako uende.
haki sasa usinifukuze sasa.
Chukua simu uende nijue venye nitatafuta mtoto wangu.
Haki sasa nyumba yangu hata haina chakula unajua.
Nyumba hiyo pesa nakupeanga, mzee wako atakupea pesa. Hiyo pesa yenye nakupeanga 50 bob haiwezi ya kununua sukuma peke yake.
Mzangu ni kulewa.
Enda.
Mzangu ni kulewa sasa mimi akitapeleka hiyo pesa wapi?
Sawa. But mimi nakupeanga privilege zote nani? Unakuja kwa nyumba tu chenye ninapika ndicho unakula. Mimi nilikusikiliza tu kama rafiki mwenye tuko na shida sisi wote.
Lakini sasa mzee wangu ni kulewa. Sasa ukinifukuza kazi mimi haki nitafanya aje?
Lakini sasa mbona uache dirisha ikiwa hivyo?
Mimi haki sielewi, sielewi.
Nitajua aje hata kama sio setup yenu juu kwa nini uliacha dirisha imefunguliwa?
Hapana.
Wakati wote siku zote hata nilikuwa hapa nakwambia yangu ufunge hizo madirisha.
Ni kusahau Majoy.
Kusahau na ulifungua saa ngapi na mimi mwenyewe nilikuwa nimeifunga. Unaona hata umenifanya hapa nilale sijui dakika ngapi hata nasikia wewe basi fanya hivi, toka.
Hizi nilisota mimi hata usinifukuze kazi Majoy.
Just get out. Toka kwanza nijue venye nitatafuta mtoto wangu. Toka kwanza.
Sasa chakula nini leo haki?
Wewe toka.
Na unajua tu msangu ni kulewa kulewa. Hakuna kitu yenye nanunua kwa nyumba Majoy.
Toka, toka kwanza. Toka mama Whitney, toka. Mimi sitakushindia hivi utoke. Beba simu yako, shika. Shika simu yako ndo nijue venye nitatafuta mtoto wangu, enda. Ja. Huyu msichana imagine hata nasikia kichwa imeruka. Mtoto wangu ameenda na huyu mother in law. Ndio najua hakuna mahali huyu ananiweza. Mimi haniwezi. Tunapambana na yeye saa hii tu naenda kwake. Ama kwanza nimpigie simu. Acha nimpigie simu, acha ninunue credit nimpigie. Oh my God. No. Watu wangu hapana. This cannot be happening. Hata ni Mungu alinisaidia. Sijawahi hii kamera niliekelea hapo lini? Naiekeleanga hapo hata sijaiekelea leo. Ndo in case of anything huwa nachukua naiangalia kama huyu mfanyikazi ana venye anaangalia mtoto wangu hapa kwa nyumba. Kama anamwangalia vizuri ama anakasumbua. Sasa mi napigia huyo mother in law before I do anything else, juu nimemwona na macho yangu, I don't need to assume ama kitu ingine. Nataka nimpigie. Nataka nimpigie aniambie kwa nini anachukua mtoto wangu. Hata sina credit, acha nikope. Acha nikope credit. Brian, mimi nilikuwa nafikiria ati hao wananichezea, no. Lakini unajua the thing is, mimi hawa watu siwaogopi. And I'll not play weak. Ule wakati mwingine walikuwa wananiona nalia watoto wamepotea, yani ndo walikuwa wananini? Ndo walikuwa wananiona mimi ni mnyonge kabisa. Wanaendelea kunisumbua. Nataka nimpigie, chenye nafanya ni kukopa credit hapa. Minutes. Minutes. Acha ninunue minutes nimpigie sahi. Nataka tu ajiseti vizuri, sitaki kufanya mambo haraka haraka. Nataka nimpigie and I'm recording her. Tusikie venye atasema. Na nikitoka hapa naenda kwake, si ninajua kwake, naenda kwa hiyo nyumba yake. Nikipata ameifunga nitaenda kuivunja niingie ndani. Acha kwanza hata ninunue minutes niache kierere mingi. Let us do this guys. Mtoto wangu anaweza kuwa amepeleka wapi? But I don't think I just mimi huwa ninajua anachukua tu mtoto wangu ndo wanifanyie yani wabebe akili yangu. But amebeba picha ya Brian, nimeona kwa hiyo video ya carried Brian's photo, nimeiona vizuri vizuri sana ameibeba. Yenye inakuanga hapa juu.
Na hizo uchawi zenye alikuwa anarusha rusha huku za unga, I've already seen them. Nimeziona vizuri sana. No. Kiangai, mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Namba yake, namba ya mother in law, namba ya mother in law. Hata kwa nini hata nimuite mother in law? Namba ya huyu mama. Namba ya Penina. Wale watu mlikuwa mnaniambia nakosea heshima Penina. See what your Penina can do. Amebeba mtoto wangu nimemwona. Imagine anachukua funguo. Acheni niache kuwaeleza juu mmeona. But this girl amenikosea. Huyu mwanamke nikiwa siko kwa nyumba namwambianga funga kila kitu. Funga mpaka madirisha juu najuanga mtu anaweza tupiwa dawa. Mumeona hata venye nimelala hapa, nimelala for long, ni vile hiyo video ni edited. Ni kama ikikushika unalala for some time inaisha nguvu kwa mwili yako. Juu ya venye aliamka hajalala tena. Sijui kama mmenotice hivyo. Mimi venye nilikuja nimeanza kusikia kausingizi kidogo, nikasema maybe ni juu nimechoka, juu nilikuwa nimetoka kazi mahali. Nikasema maybe ni juu nimechoka. But venye nimelala ameniambia ameniamsha almost for 20 minutes. Lakini makosa ni yake. Angefunga mpaka kule hakuna mtu angekuja kumwaga dawa hapa. Natafuta namba ya huyu mother in law nimpigie. Nasikia venye nitamkereresha mimi saa hii sitaki upuzi. Nataka tu ajiseti yeye mwenyewe hapa kwa hii simu. Sijui kama itakuwa inasikika. Mungu asaidie kweli.
Hello?
We Penina,
Ni nani? Mbona umebadilisha simu?
we usishangae kwa nini nimebadilisha simu. Ni Mama Joy na mtoto wangu ako wapi? Mbona umechukua mtoto wangu?
Ati mtoto wako?
Eh, usiniwe uko na mtoto wangu, mbona ako wapi?
Sasa kama mtoto wako usitembee ukuje kwangu ndio upate mtoto, unaniuliza maswali gani?
Sasa mbona ukuja kwa nyumba yangu kama sijakwambia ukuje ubebe mtoto wangu?
Eh, si nilikuomba msamaha, nilikuja kwa uzuri kuomba msamaha ukakataa.
Sasa ukiniomba msamaha
So mimi nataka venye ulikataa msamaha wangu na nilikuwa nimekuja kwa uzuri, hiyo ni shauri yako.
Sasa nikikataa msamaha yako ndo unachukua mtoto wangu, hiyo inahusiana aje na mtoto?
Eh? Mimi nilikuwa nataka unisamee tukae venye tulikuwa tunakaa, ukakataa, ukasema una uhusiano na mimi. Sasa mtoto wako mimi ndio niko na yeye.
Si ndio? Kwani sasa mimi niko na uhusiano na sasa wewe rudisha mtoto wangu hapa.
Siwezi rudisha mtoto.
Rudisha mtoto wangu hapa kwa nyumba. Nimekuona vizuri. Hii nyumba yangu ilikuwa na kamera.
Siwezi rudisha mtoto, na ukitaka mtoto wako ukuje umchukue hapa kwangu na ukuje na masharti.
Masharti gani?
Eh, ukisema tutakuja hapa tuende kwa serikali kushtaki ati tumechukua mtoto, utapata mtoto wako. Na ukisema ukuja na DCI utapata mtoto wako akiwa hai. Wache nikwambie.
Eti sitapata mtoto wangu akiwa hai?
Eh, na bado tena ukikuja lazima utii uchukua manini document zenye tulikuwa tunakupea. Kama utachukua document mtoto utampata, na kama utachukua document utapata mtoto.
Sasa hebu tuende polepole. Hebu tu tuende polepole.
Nini pole pole gani?
Umechukua
Nilikuja kwa uzuri sana na nikakuomba sana ukakataa. Eh?
Yaani umechukua mtoto wangu ndo nichukue documents. Kwani mnanipea mali na cha lazima?
Eh, document lazima uchukue, na kama utachukua document usikuje hapo unataka mtoto.
Kwa nini hizo documents mnanilazimisha? Kwani mtu anapewa mali ya lazima? Si tulisema hatutaki.
Hapana, hapana, ukuje uchukue hizo document. Tumekuwa mnang'ang'ania mali, mnataka mali.
Wacha hivyo venye unasema hivyo.
Mimi sitaki. Kama ulikataa kunisamea, kuja uchukue document na uchukue mtoto wako.
Acha hivyo venye Sasa wewe unaongelelea nini surely?
Nimekuambia na tena, kama utaki nitafute kwangu, sitaki hata maneno ya simu.
Ni wewe ni nini?
Unanisikia?
Yaani
Usithubutu kunisomea kwa simu.
na nitakusomea juu uko na mtoto wangu na ninakuja hapo na unajua nitakuweka ndani.
Wacha hata ukiniweka ndani mimi haijalishi, hata nimekubali kwenda ndani. Eh, yale yenye tulifanya yote kama Brian tulimnunua na sasa hivi hata mnang'ang'ana na sisi. Kwani mimi naogopa kwenda ndani? Tutaenda ndani, hata nikitaka kufia huko nikufe. Haijalishi, hata nikiwa mtoto wako, hata hakuna chenye ndashtuka. Unanisikia? Eh, na venye ulikataa kunisamea na ndio utajua hujui, ndio sasa shida zimeingia.
Kwani sasa mtu anasamehewa cha lazima surely? Wewe hebu rudisha mtoto wangu na uache story mingi.
Tuweze rudisha mtoto.
Mi sio lazima nikusamee, na tulisema documents hatutaki.
Unasikia Mama Joina?
Tulisema hizo documents hatutaki, mtu ache tuishi maisha yetu. Mimi kutoka hiyo siku nimekufuatilia.
Mimi umeona nikikufuatilia tena?
Na ndio nakwambia, unaona ukiendelea kusema venye unasema hivi, ujaribu kuja hapa na DCI, utafanyiwa venye Brian alifanyiwa hiyo wakati nilimkanya na hakusikia. Sasa wewe ng'ang'ana na mimi, ng'ang'ana na mimi. Kama unataka cha usalama, kuja uchukue mtoto wako na uchukue document uniondokee.
Hiyo ni mchezo uko nayo mwanamke. By the way, acha kutaka hiyo ni mchezo uko nayo.
Ati niko na mchezo? Ati niko na mchezo? Saa hii nimekubali kama ni mbaya ni mbaya, unasikia?
Acha na acha kutaka kung'ang'ana na mimi. Eti nini?
Nimekubali kama ni mbaya ni mbaya, juu nimezoea, jela imenizoea, eh? Hata saa hii nikikufa hakuna chenye kitanizuia. Unasikia mtoto wako anachezea hapa mtoto,
Unafanya nini na mtoto wangu shwali?
unamsikia?
Ni nini unafanya na mtoto wangu? Ni nini unafanya na mtoto wangu?
Utajua hujui, unitafute, unitafute, na ukijaribu kuja hapa na DCI yao wako matakataka utashangaa. Kwa uzuri ukuja peke yako, na ukuja ukichukua document ndio kitu ya kwanza, ndio uchukua mtoto.
Na kwani unafikiria kama ni mtoto ulikuwa unataka nikujie na nikujie documents, mbona umebeba picha ya Brian?
Eh, picha si ndio nimechukua ndio unitafute, eh? Chulule ndio unajifanyanga sana na yeye, ati bila yeye huwezi ishi.
Fanya hivi, fanya hivi, wewe rudisha mtoto wangu hapa na urudishe hiyo picha, hivyo tu.
Ndio nataka nijue, eh? Siwezi rudisha, na kama unataka picha na document na mtoto ukujie, na kama unataka mtoto ziambatane zote tatu, kuja uchukue picha yako ya mzee wako na document na mtoto.
Sasa wewe shida yako ni gani shwali?
Na tena tusisumbuane na wewe, tusisumbuane na wewe.
Tunasumbuana aje na ni wewe uko na mtoto wangu? Kwani mimi niko na shida na wewe?
Unanisikia? Nilikuomba msamaha kwa uzuri sana, hata mimi sikuwa nataka mambo mingi, lakini ukakataa kunisamea.
Aya, ni lazima mtu akiomba msamaha asamehewe.
Hata unajifanya unaenda kanisani na huwezi samehe wengine. So hata mimi sitaki msamaha, mimi nataka hata maisha yenye nilikuwa naishi ya jana nimezoea, hata afadhali niende nikae huko.
Haya, tufanye hivi Penina, nimekusamehea. Nishakusamehea, nimekusamehea, yani unasikia? Nimekusamehea. Unasikia?
Sitaki kusamea.
Nimekusamehea. Sasa leta mtoto wangu.
Wakati
Kama unachukua mtoto wangu juu sikukusamehea, nimekusamehea, niletee mtoto wangu.
ukanikongamia mpaka na kwangu. Hapana.
Wewe leta mtoto wangu bwana.
Unajua ni mangapi nimepitia, umejua ni machungu mangapi nasikia, eh?
Machungu gani? Machungu gani Penina?
Ujie mtoto wako kama unataka usalama, ukuje uchukue document uende na yeye.
Machungu gani? Mimi sisi hatuwafuati.
Ya vitu zangu, hata sijui kwa nini tunasumbuana na wewe.
Mimi kutoka tumalizane na nyinyi sijawahi wafuata tena.
Hata mimi nimekubali nimerudi kukaa na mzee nifanye na mzee wangu kazi.
Brian hafuafuati.
Juu nimejua yeye tutashikwa na yeye. Wakati tulinunua Brian, bado hiyo kesi iko mbele, lazima tutashikwa tu. So hakuna haja hata nikutendee mazuri.
We,
Unanisikia?
ni nini unataka na mimi? Unataka nikupee nini ulete mtoto wangu?
Ah ah. Ujie mtoto wako na document, hata mimi sitaki maneno ya msamaha. Imeisha.
We,
Kama.
sasa nimekata hiyo simu. Nimeikata. Sasa hizi ni shida gani tena? Shit. Okay. Huyu Penina hapana. No. Should I, niambie baba guys, hebu niambieni baba Joy ama nitamweka stress. I have not told him anything yet. Sijamwambia anything. Lakini acha ni juu already isha happen, acha nimwambie. But hizi documents mimi siwezi zichukua. Guys, yani ninajaribu, najaribu sana, najaribu sana, najaribu, sitaki nilie, sitaki nisikie stress eti mtoto wangu amechukuliwa. Juu ninajuanga by the way weak point ya shetani anatakanga ule wakati anaona uko weak ndo anajua kukupiga. The devil, I'm strong. Mimi yani nasikia acha nipigie, acha niache kuteta peke yangu. Let me call Brian. Acha nimpigie nimwambie. Favor, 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 pick up, pick up. Hello? Hello?
Hello?
Sasa
Poa sana.
aya, imagine hii kitu mimi nilikuwa nakwambia ni prank, nilikuwa nafikiria ni prank, sio prank. Mtoto hayuko,
Kwani ngoja kwanza. Ngoja, hebu ngoja kidogo. Tunasema nini?
ni kweli Favor hayuko.
Ai, Unasema yuko, hebu sema vizuri, unasikuelewi ndio niweze kuelewa. Unasema ati si prank tena nini?
Nakwambia ni ukweli, Favour yuko ni ameenda, si
Eh, ako wapi? Naenda na nani?
ni huyu Penina ni yeye amemchukua, nimeona kwa
Amemchukua aje bana? Anamchukua aje?
sasa sijui, unajua nilikuwa nimeambia huyu msichana mwenye naachianga mtoto nikienda kufanya kazi, nilikuwa nimemwambia afungange mlango.
Eh.
Sasa mimi kukuja, nimekuja tu nikapata mlango imefungwa, ni mimi nimechukua na nimefungua na ile spare key yenye nakuanga nayo.
So amemchukua kwa nyumba?
Alikuwa kwa nyumba,
Na ako wapi saa hii?
si ako na yeye, anasema
Ameenda naye wapi? Eh.
eti kama tunamtaka tuende tuchukue huyo mtoto na tuchukue documents
Tuchukue document gani? Kwani lazima mtu achukue kitu hataki?
zile, eti zile za mzee.
Nikwambia sitaki hiyo mambo. I told them.
Anasema eti eh?
I told them mimi sitaki hiyo mambo yao.
Na sasa tutafanya aje? Mtoto ameenda na bibi. Hata mimi saa zingine nakwambia at least saa hii acha tukae mahali pamoja, hizo mambo zingine tutafanya baadaye. Hmm? Sasa tutafanya nini?
So yana ni nini tena wao watu wananitafuta? Huwa wanataka shughuli. Niliwaambia mimi sitaki mambo yao.
Ananiambia, anasema aje?
Eh? Eh.
Anasema eti niendee mtoto na nisiende na DCI. Ananiambia eti nikienda, sijui eti last time wewe ulikanywa usiende na DCI na ukaenda na yeye, ndo maana documents zilichomwa. Ananiambia eti nikienda na DCI ama nihusishe mambo ya polisi, yeye haogopi kukuua huyo mtoto.
Kwani wao kuna nini wanataka haswa?
Mimi hata sijui.
Kwani lazima wapatie mtu kitu mwenye kitu kile mtu hataki.
Na haogopi, haogopi.
Kwani lazima
Hata nikimwambia nitamshikisha, ananiambia yeye hatima yake anajua tu ni jela juu ako na hiyo kesi ya kuchukua hospitali. Anasema hata nikimshtaki, hata akienda jela anajua tu siku moja ataenda, ni vile haijafika. Haogopi anything. Mimi sasa mtoto wangu tena hata ni
hata hujui mali yako na si nimeacha mtu simwache akiwa akiara kuara. Hata alikufa najua.
si hata ni mgonjwa. Hata saa hii kuna dawa zingine nilikuwa nataka kumwongezea, nilikuwa nimeandikiwa Dubai, zile zenye nilikuwa nimeandikiwa zingine ndizo nimepitia nikinunua. Hata hajapona, hata amekuwa akihara hiyo kutapika, hata hana appetite. Sasa ndo huyo amemchukua tena, tutafanya aje? Na mimi sitaki.
Watu wananitafuta kwa nini? Sasa na mimi vile mali niko mbali sasa siwezi fika saa hii. Sasa nitafanya aje?
Mm?
What am I going to do surely? Kwani watu wataki kunipatia amani? Si mimi si mtoto wao, si wachana na mimi. Si wachana na sisi kabisa.
Si ndo mimi namuuliza vizuri, sisi tuliacha kuwafuatilia, hakuna kitu yao tunafuatilia. Ni nini tena wanatufuatilia? Imagine na amebeba picha yako, ile picha yenye inakuanga hapa kwa kabati juu, amebeba,
Sasa ni nini tena? Ati
ameibeba hiyo picha.
picha yangu tena.
Eh, amebeba hiyo picha.
So ameipeleka wapi? Haya ya.
Hebu tufanye, acha juu sasa, na wewe hauwezi fika saa hii.
Siwezi, unajua nilikwambia, si unajua vile nilikuwa nimekuelezea. Siku nakumbuka kuna mtu alinipigia. Sasa kuniambia ati kuna mtu anajua anaitwa sijui nani, hata nasikia nimechanganyikiwa. Fanya hivi, hebu ni call tena, hebu kiasi ni call saa hii saa hii.
Mm.
Sawa?
Sawa.
Okay.
Sikai. Simu hata inazima, mimi nasikia niende sasa, kama Baba Joina amesema hawezi fika. Guys, mimi acheni, sijui huu Brian hapana, sijui kama hii simu ataipiga. So chenye nitafanya, acheni niende kwa Penina kwa nyumba. Ndo huyu amepiga, acha nichukue. Hello? Ah?
Fanya hivi.
Ah,
Hebu enda kwa nyumba saa hii.
kwa nyumba gani?
Hata kama mwangalio kwake.
Si ananiambia niende huko kwake ati niende mtoto na documents.
Hebu kimbia saa hii alafu acha kidogo tu nijue vile nitafanya. Sawa sawa please. Sawa sawa.
Sasa bibi nitaenda huko peke yangu.
Sasa nitafanya aje ama utachukua ama uchukua.
Amesema nikienda na DCI ataua huyo mtoto na mimi sichukulii hiyo mchezo. Unajua, you know how far those people can go.
Sasa tutafanya aje? So, okay. Tulia kwanza. Kwanza tulia, sawa? Relax, sawa? Fanya hivi. Wacha basi nijue vile nitafanya sahi sahi. I will call you in the next few minutes, sawa? Please.
Sawa.
So usijali, sawa? Nitakupigia tu sahi.
Acheni tu niende, Brian hatanisaidia for now. So chenye nitafanya, just walk behind me. Hii kamera naenda nikiwa nimeificha. Sijui nitaificha aje in a way yenye hataiona. Sijui nivalie kisweta ama tu niende nikiwa nimeishika hivi, hata kama sitamulika uso, but at least msikie ni nini itakuwa inaendelea kwa hiyo nyumba, guys. So bye bye so much. Continue praying for me, mtoto wangu Favor. Ama hata wanaweza nifanyia visirani zingine, niendee Favor nikuje nipate naye Joy na pia nisikie maneno hapana.